Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara kwanza kutembelea chaneli yetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako kuna dada na kaka ambao wana jambo lao wanataka kuongea na wewe ambaye unawafuatilia kupitia video hii. Mambo vipi basi?
Safi, shikamoo.
Ah, maraba. Dada vipi?
Safi, mambo.
Fresh. Mbona alivyonisalimia umecheka?
Na basi tu nimefurahi kwa sababu yeye ni mkubwa, lakini nashangaa tena naika kusalimia wewe.
Kumbe wewe ni blaza yangu afu unanisalimia.
Hapana. Hapana bana.
Sasa blaza, mmetupigia simu, mmetuambia kwamba mna jambo mnataka kuongea, labda Watanzania au watazamaji wanaokuangalia wanatamani kujua nini ambacho unataka kuongea nao.
Sisi tumeiteni hapa kuhusu huyu mpangaji tuliona.
Mpangaji. Ah, mmempangisha hapa kwenye hii nyumba.
Kwenye hii nyumba.
Ah, nyumba ni ya kwenu?
Nyumba ya kwetu.
Kwa mmejenga wewe na dada.
Hapa ni nyumba ya familia.
Ah, nyumba ya familia. Ah, sawa. Kwani una umri gani?
Mimi
Unasoma?
hapana.
Hausomi?
Nishamaliza.
Sasa kwani bado unaendelea kuishi hapa?
Sasa si mtu kwao jamani.
Na dada?
Na mimi sisomi pia.
Na bado unaishi kwenye nyumba ya wazazi? Mpaka lini?
Mpaka nitakapojipanga nitaenda kujitegemea.
Ah, sawa. Ah, sasa nini ambacho labda mpangaji amekifanya mpaka mmeona kwamba muitishe waandishi wa habari?
Yani huyu mpangaji bwana amekuwa ni gumzo kwenye hii nyumba. Yaani huyu mpangaji unaweza kukuta yani unaweza kukuta kwanza yani tunasikia mapaka. Mara unasikia mambo ndani humo humo. Masikia mara ng'ombe, mara mbuzi. Yaani vituko vituko vilivyo humu ndani, yani tumevichoka.
Mara mabundi.
Mara
Mara mabundi.
sasa kwani hicho chumba kina ukubwa gani labda wa kuweka wanyama wote hao?
Ndio hivyo tena, ukitoka uone, ukisema uamke uangalie hamna mnyama hata mmoja. Ukitoka nje huoni kitu chochote. Ukirudi ndani unasikia hivyo hivyo. Muda mwingine unaweza ukawa umekaa ndani unatoka hivyo unakuta unasikia maji kama mtu anafungulia. Unatoka hamna mtu.
Hamna mtu. Na unaweza ukatoka kabisa ufuate kule. Kwanza unasahau. Kumbukumbu inatoka kabisa.
Haya, kama mimi hapa nafanya biashara zangu huko, lakini nafanya biashara hela hata sijai kuziona. Naishia tu kufanya biashara na kuiacha biashara naiacha, sioni faida, sioni chochote, naamua kuacha. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ni vitu tu ambavyo hata havikuwepo kabla huyu mpangaji alivyokuwa hajafika, lakini toka amefika kwa kweli ni kero kero. Yani hamna unachokifanya ukaendelea wala hamna unachokifanya ukafanikiwa. Kila kitu humu ndani ni kero. Yani unatafuta hela na unaweza ukachukua kabisa saa ingine hata mzigo, unajua kabisa huu mzigo nikiuza labda hivi vimitumba vyangu nikiviuza na 100,000 na shilingi ngapi? Unaenda unauza unamaliza, hamna hata 100 upati.
Kwa hiyo labda huyo mpangaji kwani ana muda gani hapa kwenu?
Ana mwaka. Manake yeye alikuja tu hapa akatoa kodi yake ya miaka miwili.
Mwaka sasa.
Kwa hiyo mlishangilia siku hiyo?
Hiyo kodi si anachukua baba sasa. Ina maana baba alivyoichukua tu yeye kituo chake cha kwanza kula bata.
Baba ndo alishangilia, sio sisi.
Alishangilia. Ah, sasa kwani anafanya kazi gani labda? Huyo huyo alopanga.
Huyo anajishughulisha na masuala ya vilimo. Masuala ya vilimo bondeni, kulima sijui nyanya chungu, karoti, hivyo.
Lakini sasa mbona tumepishana hapo, tumekuta kuna mabango ya mganga wa kienyeji tukaambiwa ni hapa na kuna watu tumekutana nao.
Kwa kweli tunavyompangisha hata hatukujua kama ni mganga wa kienyeji. Kwa sababu anapokuja alikuja tu kama binadamu tu wa kawaida. Lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea ndio hivyo, unakuja unaamka yani mwili umechoka. Yani hadi ukiamka hivyo unashindwa yani huwezi kufanya chochote kile kwa sababu unaamka kwanza ujitambue. Unaamka muda mwingine una matope. Ukiangalia kitandani hamna matope. Ukijiangalia yani unashangaa unashindwa kuelewa.
Kwa hiyo sasa baba labda mmeshamwambia hivyo.
Baba hiyo hii baba anajua. Yaani baba anajua kila kitu na tumemlalamikia mara nyingi. Tumemlalamikia lakini baba hatuelewi. Kwanza baba anasimama kwa upande wa huyu nani? Kwa huyu mganga huyu. Sasa mlipo kodi ndefu. Kwanza baba alifurahia. Sema hakuna wapangaji waaminifu kama hawa. Analipa miaka miwili. Hao ndio wapangaji wanastahili. Tena kampa chumba na sebule.
Chumba na sebule. Kwa hiyo baba kumuelekeza kuhusu huyu mpangaji huyu.
Sasa muda mwingine ukimwelekeza anakuambia na Yesu umekuwa. Katafute kapange huko nyumba zipo za kupangisha huko. Kapange, mimi naomba unionyeshe mimi na nyumba yangu na wapangaji wangu. Unamwambia basi baba, hata wapangaji wengine wanalalamika kwa sababu kama juzi juzi hapa kuna mpangaji mmoja Mama Fatuma alikuwa na mimba yake, mimba imefika miezi 8 imepotea tu bila hata kujulikana.
Kwa hiyo mna uhakika ni yeye?
Ni yeye ndo anafanya hizo shughuli.
Yaani brother ungekuwa unakaa vimbwanga vitu tunavyopata shida huko.
Ni yeye.
Vimbwanga. Yaani mara ukianika nguo kwenye kamba hazikauki. Na saizi sasa hizi kiangazi nashangaa mvua inanyesha wapi? Sasa inyeshi, mvua hazikauki. Yaani anyway, yeye sisi tunakaa humu ndani.
Azika, kwa hiyo mna uhakika gani kama ni yeye?
Mara anapita na mapaka, mara anapita sijui na mamikia ng'ombe, sisi tunaona kabisa. Basi nasikia tawile, tawile ndani kwenye chumba. Haya nikifanya mimi muda mwingine natokaga na hasira. Yaani naenda kula na sahau. Naingia mara naingia ndani kwetu. Yaani nasahau kabisa.
Yaani una hasira ya?
Unatamani hata uchukue jiwe yani ukampasue.
Yeye uchukue jiwe kwanza kumbukumbu hapo paina kufika.
Muda mwingine tena unaweza ukaenda ukasema hebu niende nikamchambe au nimfanyaje, ukifika kule ndani hata hayupo. Kapotea.
Kwa hiyo labda yeye akitoka ni labda mishemishe zake huwa anajichanganya au kuna mtu yote hapa anakaa naye anapiga naye story.
Ah, hapana.
Zaidi ya wateja wake tu akija ndio hivyo.
Zaidi ya wateja. Sisi wapangaji hakuna mpangaji aliyokaa akakaa na huyo akabadilishana hata na mawazo hata sekunde.
Kwa hiyo yani ndugu mtangazaji, tunaomba tu kwa hili utusaidie, maana yake hata tuelewe tuelekee wapi, na serikali ndio hivyo, hata iamini uchawi wala nini, yani tumeganda ubongo, tumeganda akili, yani kiufupi hatuelewi.
Ndio maana lengo tumewaita nyinyi ili mje mtusaidie. Ndio maana lengo tumewaita nyinyi ili mje mtusaidie. Maana haiwezekani shida tunavyopata hivi hatulali. Yaani haya mambwega yanavyoendelea ndani hivi tunavyopata shida. Na sisi hapa tulikuwa bidi tuende wapi? Kituoni.
Sasa ndio hivyo, tuone hawaamini uchawi. Yaani kama mimi hapa ndo ananiambia kabisa tena, kama yeye katoto ka kike wewe utakaa huko ndani hautaolewa, utakaa yani kwanza nakuonea huruma.
Ya. Na mimi hapa nasikia brother nikwambie kitu. Na mimi hakuna kauli inayoniuma mpaka saizi. Anasema wewe kijana wewe mfupi wewe. Wewe kijana wewe mfupi kama nani? Kama lita 5 ya maji. Naweza nikakurefusha sasa hivi. Nikamwambia Mungu saidia, kapiga ibada fupi. We, kwanza akitimba hapo mwenyewe kwanza akipita utasikia chakra chakra chakra. Ambaye sijui na macheni huko.
Anatembea na vibuyu vyake na mashanga yake. Yaani hata wewe mwenyewe ukikutana naye kwanza unafikiri utaweza kumhoji? Mbona unaishiwa nguvu?
Kwa hiyo yani hatuwezi kabisa kumuona.
Yaani huwezi. Kwa
Kwanza ukimwangalia hivi unasahau hata kitu ambacho ulikuwa unataka.
ulichokuwa unataka kusema unasahau. Hapo hapo.
Unasahau. Unasahau.
Kwa hiyo yani nyinyi labda mpaka mkaanza kuchimbana biti hivyo kuona yeye mlimwambia nini mpaka akaanza kuwachimba biti?
Tulimwambia tunaomba uhame kwenye nyumba yetu, tunaona tunapata kero, tunateseka, tunaamka tumechoka, tunaamka tuna matope, tunafanya biashara hatufanikiwi, tunapata wachumba wanaishia tu hewani. Kakaangu hapa anafanya biashara zake, anajituma, lakini mwisho wa siku anarudi tu hana hata 100. Hapo mpaka ndoa yake imemshinda hapo, mwanamke kakimbia, hamna hela kula, hamna nini.
Kwa hiyo blaza una mchumba.
Sasa kama nilivyokuambia sister hapa, mimi na mchumba tena alikuwa pisi imeenda. Lakini kutegemeana navyo muandama na huyu mzee ndo akanifanyia huyu. Yaani sasa hivi yani mimi mzee yani kikweli yani ndugu watazamaji, hata wewe unatuhoji naomba tusaidie hili jambo. Yaani kwa maruerue tunayoona humu ndani.
Kweli tumechoka. Tumechoka, tunaombeni mtusaidie kwa kweli.
Yaani kikweli tumechoka. Yaani mimi hapa na usingizi na muda sijalala. Kwanza utalala saa ngapi? Yaani muda wote tunaamka yani uchovu mzima.
Haupati usingizi.
Yaani nahisi kama ni kwanza ninavyolala nahisi kama mtu
Yaani huko bondeni kwake tunahisi ndio tunaenda kulima wenyewe. Ndio tunaenda tunalimishwa wenyewe, tunafanya tukiamka asubuhi matope, yani hatuelewi, mashuka hajachafuka. Ukijiangalia mbona nilala hapa jamani, mbona mashuka hajachafuka wala nini? Huelewi nini shida.
Kwa hiyo nataka useme kwamba yeye kama tukimtafuta kwamba hawezi kutupa ushirikiano wote, kwamba ni jitu fulani ambalo linatisha sana.
Ni mtu wa kawaida, lakini wewe akikuangalia tu kila kitu unasahau.
Yaani ukimuona hivyo unasahau kila kitu. Ukimuona huwezi ukamhoji wewe.
Kwa hiyo sasa baba yeye mkimwambia kumtoa hataki. Sasa nyinyi mnahisi yani suluhisho sasa tufanye nini?
Sisi hapo kwa kweli, ndugu watangazaji na watazamaji, tulikuwa tunaomba tu mtusaidie, labda nyinyi mnaweza mkawa mnajua kuna njia nyingine ambayo mnaweza mkatusaidia kutuondolea huyo mtu humu ndani. Kiufupi tumechoshwa na tumechoshwa na mambo yake, mpaka hapa tumefikia kuwaita wenyewe mtusaidie, na maana sisi wenyewe tumeshindwa kufanyaje kujitetea.
Maana nyinyi bwana.